Bongo Trendy TV.
Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao, especially kwenye nyanja ya mahusiano. Mimi naweza nikawa niko huru kumpigia simu mwanamke wangu ama mwanamke wangu akawa huru kunipigia mimi mwanaume wake, lakini kunakuwa kuna namna tofauti. Kuna namna kwamba tunarekodiana, labda tunakosa ile siri ya faragha, au sio? Tumeona kuna msanii imemkuta hiyo Luludiva, so kwa baya, japokuwa aliweza kusikia voice note yake kwamba alikuwa amejiachia tu akiamini kwamba ni mwanaume wake, wameshafanya vitu vingi huko nyuma vya kimaendeleo, na pia anakuwa na uhuru kuwasiliana naye. Kama msanii, unashauri nini wasanii wenzako haswa kwenye nyanja ya mawasiliano na watu zao?
Mimi labda nikimbilie kuna kitu kimoja. Hii ni simu hii. Hii ni cell phone, ni ya kwako. Sawa? Unapokuwa na mwanamke wa kwako, hakikisha kweli kama ni wa kwako. Hakikisha kwamba una risiti naye. Sio risiti ya dukani, lakini risiti ya akili ya kwake na kumjua malengo yake. Sijui umenielewa? Mwanaume ambaye anamtaka mwanamke huwa anamheshimu. Anaheshimu sana. Mwanaume akimpenda mwanamke huwa anamheshimu sana. Umeelewa? Na katika kufanya naye vitu vya maendeleo utamgundua tu. Bahati mbaya wanawake the way Mungu alivyowaumba ndo kumekuwa kuna shida. Yaani wanawake wameumbwa kutokana na binadamu, halafu wanawake wameumbwa sana kuwa na huruma, ingawa ni wajasiri. Kwa hiyo mara nyingi hapo ndo panapowaponza. Na sio kwa makusudi, ni maumbile yao tu.
Yes.
Natural yao. Lakini kiukweli wanaume ndo tunapaswa tubadilike. Wanaume tumeharibu sana wanawake.
Au
Wanawake 80% wanaume ndo tumewaharibu.
kivipi?
Waongo sana. Hatusimami kwenye misimamo ya kiume. Tunapotezea wanawake furaha. Hatusimami kwenye majukumu yetu. Hatuwalindi kama watu ambao wamekuja duniani kwa ajili ya kuleta amani. Badala yake tunawadestroy, kuwatengeneza kuwa maadui zetu, wakati wale kazi yao ni kutupa sisi furaha. Mimi nafikiria wanaume wengi hawajui mantiki ya mwanaume ni nani. Mwanaume sio mwenye jinsia ya kiume, lakini mwanaume ni yule mtu ambaye anasimama kwenye uhalisia wake. Mwanamke bro hapigwi, mwanamke hatukanwi, mwanamke hanuniwi, mwanamke hafulishwi nguo, mwanamke hapikishwi mara kwa mara, mwanamke hapigishwi deki, mwanamke hafanyiwi zile kazi ambazo sisi tunataka wao wazifanye. Zile kazi zote ni za kiume bro. Na kumlinda mwanamke huwezi kumlinda kwa hela. Kumpenda mwanamke ni kubeba majukumu yake kama mwanamke kuyafanya wewe mwanaume. Ukifanya hivyo utakuja kunishukuru. Mimi siwezi kukaa na mwanamke akanipikia. Miaka 5 ananipikia, wewe ni dada wa kazi. Sio mwanamke wangu mimi. Mimi mwanamke wangu lazima nifanye ajisikie kwamba kuna mwanaume maalum duniani ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Wanawake hawana ile time ya kupata furaha kila siku. Kila mwezi lazima afikwe na kadha, na mwana tumbo ana bleed, wengine wanakuwa na mishipa migumu, analala mpaka chini ya uvungu, maskini ya Mungu. Akishapona unaanza na kumpiga na kumfulisha. Bro, huyo sio mwanamke. Huyo ni dada wa kazi, na huyo atakuwa ni mtwana, ni mtumwa. Hata dada wa kazi inabidi umhurumie kwa sababu naye pia ni mwanamke. Sijui umeelewa? Wanaume wengi wamekimbia kwenye majukumu yao, ndio maana wanafikia wakati yani kuna vitu vingi hawezi kuvifanya. Wanaume leo ndio wamekuwa wambea. Wanaume wamekuwa wasengenyaji. Wanaume wamekuwa na tabia hata wanawake wanashangaa wamekumbwa na nini. Kwa hiyo ifike wakati lazima tuwekane makundi, hebu tukaeni, tuwe tuna vyama vyetu. Wanaume jina, wanaume halisi. Hey, tuwe tunajuana kwa sababu muda mwingine unaweza ukakaa maskani na wanaume jina, hapo sio mwanaume halisi. Mwanaume hawezi kufuatwa na mwanamke akaambia umenisema sehemu fulani kwa nini? Wanaume wengi akishakaa akishadate na mwanamke anaenda maskani kuzungumza. Uso mwanaume. Mwanaume unakaa kimya, ulichokutana nacho ndio kile kile. Utakuja mwanamke, utakuja umseme mtaani, apite watu wamnyoshee vidole.
Baadaye mtamharibu, mtaanza atakuwa na wanaume 10, 15. Nyinyi ndio mnampotosha. Ndio maana nasema sisi wanaume tunawaharibu sana wanawake, na ndo asili yetu sisi. Tumekuwa tunawatongoza kwa utamanifu. Wanaume tumeumbwa na tamaa za utamanifu. Njoo nitakupenda, nitakuoa, nitakufanyia hivi na vile. Na mwanaume kutoa hela kwa ajili ya mwanamke ambaye anataka tu kufanya naye mambo ya kishenzi aondoke ni swala la kawaida tu, kwa sababu fahari si mama ujinga. Kwa hiyo anafanya tu kitu cha fahari, unaweza kuona kweli anakupenda, kumbe sio kweli, anakuchezesha tu. So kuna wakati pale wanaume inabidi tubadilike. Kama utakuwa mwanaume jina, afadhali umfuate mwanamke, bwana mimi nakupenda, lakini mimi mwanaume jina, ajue kabisa ana date na shoga yake.
Kabisa. So kwa Lulu mwanaume ndo kafeli.
Of course mwanaume kafeli. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa una haja naye, hakuwa na haja ya kuwa naye. Lakini mwanaume mpaka unafikia wakati wa kurekodi video, wewe ni mpumbavu. Mwanamke aweza kukubali tu. Hamna mwanamke kwanza anaamka moja kwa moja anaomba kwamba turekodi. Mara nyingi wanaume ndio wanarekodi video. Wanawake hawezi kurekodi video kwamba tuna yuko kwenye fara hivi, hawezi. Wanaume sisi ndio tunataka. Sasa kile kitu unafanya wewe, bado unataka ujiangalie wewe, kwa hiyo hujiamini ulichokifanya au? Kama unataka vitu vya kurekodi hivyo, kuna nchi zinaruhusu, nenda. Lakini unafanya kwenye nchi ya watu wameheshimiana. Haya, leo ushamfanyia mtoto watu vile, watu wote washamuona. Haya, nani anaenda kumstiri kumuoa? Umemharibia status yake. Nani anaenda kumstiri kumuoa? Halafu unasemaje wanawake hawana akili? Sasa wenye akili ndio tunarekodi wao video. Sasa kuna wakati mwingine kuna vitu vingine, yani sisi ni, to be honest, sisi ni wanaume, lakini kuna vitu vingine. Na ndio maana sisi tumegaiwa. Kuna men afu kuna gentlemen. Yaani nyinyi men ndio mnazingua. Si gentlemen hatunaga mambo hayo.
Sema gentleman waga tuzingui kabisa.
Sisi ma gentlemen, mwanamke akitaka kupanda gari unafungulia mlango unaingia. Unanunua nazi unakuna, ndio gentleman anavyofanya. Ila men
Real man care for the woman.
lazima umlinde mwanamke kwa gharama yoyote kama unampenda.
Harmonize ni gentleman.
Of course. Bro, alichokifanya Harmonize ni wanaume wengi sana hawezi kukifanya.
Turudi nyuma kabla hajakifanya cha juzi. Huko nyuma alipopita ile sakata la mwaka jana la Kajala pamoja na binti yake. Alikuwa gentleman.
Alikuwa mtoto. Ule ni utoto tu. Ndio maana alipokuwa akaona niliyofanya ni utoto, niingie kwenye mambo ya watu wazima. Wewe kumvisha pete mwanamke ni jambo la kiutu uzima.
Harmonize alimuoa Sala, ndoa ya Kiislamu. Walienda Selena watu. Alikuwa gentleman ama alikuwa mtoto bado?
Akili ya utoto tu.
So alioa kwa kukurupuka kipindi kile alimuoa Sara.
Of course wanaume wengi pia tunakuwa tunapitia ndoa ya kwanza, ya pili, hatujakaa sawa. Mpaka pale tunapokaa sawa tunajijua, yes, huyu ni mimi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna zile njia ambazo unazipita za kwenye utoto bado, halafu unategemea ni nani amekaa nyuma alikuwa anakushauri. Kuna muda unaweza ukashauriwa muoe kwa sababu mzungu. Halafu kuna muda nafsi yako inakwambia bana, usinipeleke kwa watoto. Mimi nimekua. Sasa hivi Harmonize ni nafsi yake, sio kama mtu alikaa nyuma. Watu walivyo na roho ngumu nafikiri mwanamke gani rafiki yangu mambo yote amedokezea achana nayo. Lakini nafsi yake ya kijentleman imemtuma aende, ingawa anahitaji bado Harmonize apate lesson. Sisi tushakuwa professional kwenye masuala ya ndoa bro.
Una experience.
Tunataka mimi na experience tena.
Na matukio pia unayo
So tu experience na masters.
ya mapenzi
Sio ya mapenzi,
ya ndoa.
ya familia, ya kifamilia. Kwa hiyo ndoa anayefahamu vizuri sana. Yaani ndoa ni kitu kingine tofauti na vitu vyote tunavyofikiria. Halafu maisha ni aina ya mwanamke utakayemuoa. Ukiwa mwanamke wa luxury bro umefeli, ukiwa mwanamke wa future wewe umewini. Ndoa ni mchoro. Ukiupatia mchoro basi umetoboa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo unapoingia huko kuna vitu vingi sana katika ndoa unatakiwa uvifanye. Ndio maana watu wengi sana hawezi kukaa na wanawake zao, na wake zao. Yeah.
Sawa. Twende hapo. Harmonize ni gentleman, Alikiba gentleman kwa sababu ameoa, si ndio?
Yeah. Alikiba ameoa, akapata mitihani ya ndoa, akayasolve.
Kuna kipindi alipata mitihani kweli ya ndoa Alikiba.
Yes. Alipata mitihani ya ndoa. Mitihani ya ndoa mtu yoyote lazima ipate. Hata mtume mwenyewe alipata mtihani ya ndoa.
Ilikuwa ni kutengana na mkewe.
Sio tu kutengana na mkewe anazungumza, lakini mkewe mmoja alikuwa hapendi asali. Akaambia hii asali bana iharamishe. Akaambiwa Muhammad, usiharamishe kilichokuwa halali na usihalalishe kilichokuwa haramu. Huo ni mtihani wa kwenye ndoa.
Yaani hapo kwa Alikiba sijakuelewa. Inawezekana Alikiba kawa na wanawake wawili.
Mimi sikuwa na uhakika kama wanawake wawili, lakini najua kwenye ndoa kupishana kauli ni vitu vya kawaida. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndoa ni elimu, na katika elimu kunakuwa kuna mitihani mingi sana. Kwa miongoni mwa mitihani ni kupishana pia kauli, ni mitihani yake, kwa sababu ile elimu bado inaendelea.
Kwa hiyo zile za kusemekana kama wanawake wawili wewe hauna uhakika nazo.
Si ndio yale tunazungumza, watu wanasema tu, wanaweza wakawaza hata Mungu ana mke. Ni binadamu tu, kuweka fikra ni kazi yake. Watu washanifikiria mimi mabaya, si nimekupa mfano hapa. Washanifikiria mabaya mbona mengi sana. Lakini sio vitu ambavyo vina ukweli. Kwa hiyo maneno ni hapo tu, mtu atazungumzwa. Sijui umeelewa? Lakini mpaka uone, ukiambiwa chungwa tamu, kama hujalionja bro huwezi kuamini, utaambia so halina ugwadu hili, halina uchachu chachu. Mpaka ulionje ndio ujue kama hili ni tamu. Kwa hiyo kitu mpaka uone. Lakini mwenyewe akwambia kwamba nilipata mitihani. Kwa hiyo unajua kwamba akasema, lakini hajabainisha mitihani aina gani. Sijui umeelewa? Kwa nini mnapofanya mitihani form 4 mnakuwa mnatoka kwamba mitihani yenyewe itakuwa ndo hii? Si mtafaulu nyote? Kwa hiyo mtihani unakuja ni kama jambo la siri ili uende ukalitatue. Ndio maana ndoa ni mtihani, ni elimu. Unakwenda elimu ndani na mitihani yake ukaitatue.
Sawa. Speak about Alikiba. Ni gentleman, ni anaweza kufisha mitihani yake ya ndoa na asiposte kwenye mitandao na tusijue kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wa karibu kama nyinyi ni watu ambao pengine huwaga mnafahamu mitihani ambayo yeye anaipitia kwa sababu ya ukaribu ambao mnao. Diamond Platnumz, gentleman ama anazingua?
Diamond alikuwa na utoto. Sasa hivi Diamond humuoni kuwa na drama drama. Ameshafikia akili yake tayari. Unajua akili huwaga inapevuka. Ndio maana kuna hawa teenagers. Diamond kipindi kile alikuwa ni teenager, bado bwa mdogo. Kwa hiyo ndio maana hata alikuwa akifanya baadhi ya vitu watu wakimuona kwamba huyu jamaa ana sifa. Kumbe ni utoto tu unamhangaisha. Unajua utoto unazingua sana. Ndio maana mtoto nenda naye dukani mara 10 na kila mara unakwenda atataka pipi hiyo hiyo moja. Yaani ni utoto tu. Kwa hiyo pale alikuwa ni teenager. Ila sasa hivi mnamuona amekaa ametulia, hamuoni zile drama drama nyingi za mambo kama hayo. Tayari ameshajielewa. Kwa hiyo ukishafika wakati wa kujielewa bro, kuna vitu vingi sana unakuwa unaviacha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo that's it. Ipo hivyo. Wewe imagine tu nani tu ameanza kupata akili juzi tu Mwijaku. Wewe unafikiri ni mkubwa, wewe ni mdogo tu yule. Kwa hata vitu vingine kama sisi akifanya, inafika wakati tunamwona kama bado huyu
Mwijaku nao wamekuwa.
bado yule hajakuwa. Kuna engo amekuwa, kuna engo bado hajakuwa ingawa.
Ndio gani ambayo hajakuwa Mwijaku?
Engo ambayo hajakuwa yani engo ya kutathmini nafsi yake na kutathmini nafsi za wenziwe.
Kivipi?
Ni kwamba anaweza kazungumza anachojisikia yeye kinachomkalia mbele bila kujua athari ya mtu mwingine ni nini. Na ni vigumu sana yule kumfahamisha, kwa sababu mtu akiamini kasoma ni vigumu sana kumfahamisha jambo, kwa sababu anaamini ameshamaliza. Wasomi wengi ndo waga wanaishi maisha duni. Na
Unaamini kila kitu anakijua au?
ukisoma sana unakuwa mwenda wazimu. Peleleza watu wengi waliosoma, uje kuona watu wamedata afu wanarana mabegi. You know, right now I'm going to the house. Yaani baba kadata familia yake imemroga, ukuta hajamroga. Lakini elimu imemchanganya sana.
Elimu nyingi.
Elimu nyingi, ujuaji unaharibu. Unatakiwa uwe na upeo na kufanya tafakuri. Ndio maana kuna kitu ambacho kutafakari. Umeona kuna kitu kinaitwa meditation. Meditation ni kutafakari. Ndio maana watu wanafanya meditation wanakuwaga na akili kama ya ziada, kwa sababu wanapoteza muda wao kwa kutafakari vitu ambavyo viko nje ya uhalisia. Sijui umeelewa? Sasa tafakuri, watu waliosoma hawana ile tafakuri ya in deep, yani maisha hapa na hapo. Mtu kasoma masuala ya economy, sawa? Lakini ukimpa hela anawaza kununua gari, hawazi kila alichosomea kwamba ile hela iwe nyingi zaidi. Lakini mtu ambaye anaweza kukuta hajasoma, baadaye ndo anatuma watu ambao wamesoma, yeye mwenyewe elimu hana. Anatuma watu ambao wamesoma, wanafanyia kazi, elimu zao zinaendelea kumtajirisha. Na watu ambao hawajasoma kuwapa hela sio rahisi kuharibu. Amini Mungu, watu waliosoma kuwapa hela ni rahisi kuharibu, kwa sababu akili zao zipo kwenye vile vyeti, wanaamini kwamba watafanikia kutokana na makaratasi yaliyopewa shule yale.
Na mtu ambaye hana hela anaamini kwamba akili yake ndio kila kitu. Kwa hiyo yeye anapambana na kile ambacho anaweza kufanya. Haamini kwa sababu hana cheti, hana jambo lolote. Sijui unaelewa vizuri sana. Kwa hiyo hiyo mara nyingi sana watu wawe na hizo. Ndio maana mimi nawaheshimu sana watu ambao hawajasoma, watu wa vijijini. Na mimi niwatie moyo watu ambao hawajasoma kwamba wao wanaweza kubadilisha maisha. Kusoma ni utashi tu, lakini upeo utabakia kuwa pale pale. Watumie upeo wao. Mtu akiamini elimu yake ndio itamsaidia, basi yaamini hivyo kukaa maskani na kuomba watu 1000 baadaye. Yeah. Watu wamemzoea AT kila siku vile ambavyo wamemzoea. Simuelewa. Lakini kutoka mwaka 2015 mpaka leo watu hawajui mimi plani yangu ilikuwa ni nini. Hizi nyimbo zote ambazo nimetoa hazikuwa ndani ya plani yangu, zilikuwa ni kwa just ya kutoa tu kulinda jina. Lakini kuna project ambayo itafuata na itakuwa iko very serious na itakuwa iko tofauti sana na project ambazo watu wamezoea. Na kama swala la kupevuka kimziki, hapo nafikiri watu watasema, pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo kwenye mchakato wa kuifanyia video. Sawa? Na miongoni mwa madirector wapo wengi Tanzania, lakini miongoni mwa director ambaye kwa sasa hivi amependekezwa ni director ambaye anaitwa Ngota. Alifanya ile Badman ya Tundamani na Harmonize, akafanya ile Harmonize na Mabantu. Namjua Ngota long time ago na najua na kitu kikubwa. Lakini bahati mbaya madirector hawa huwa hawana tabia ku appreciate kazi za wenzao. Amekuwa na bahati mbaya ya kusemwa vibaya kwa sababu anafanya kazi nzuri, lakini utamaduni wa Tanzania. Lakini mwenyewe bado sijamwambia, lakini nafikiri kupitia hii interview atakuwa ameona ana kitu kikubwa sana, miongoni mwa director ambao ana kitu kikubwa, na project inabidi yeye apewe aifanye video. Inaweza ikawa simple lakini ikawa kali. Na wimbo bado mpaka sasa hivi hatujajua upo wa kupeleka, kwa sababu kuna wimbo unaitwa Lie, alafu kuna wimbo unaitwa Tela, alafu kuna wimbo unaitwa Care, alafu kuna wimbo unaitwa Sawa. Kwa hiyo hatujajua ipi tunaweza kuanza nayo, lakini wakati wa kuwasikilizisha wale wadau, hapo ndo tutajua wimbo gani uende ukaanze. Lakini amini Mungu nachoambia, kama nchi yetu itakuwa inafahamu vitu vizuri, basi tutaingia kwenye trend ya vitu vizuri kutoka kwenye kile ambacho tutachofanya. Sina hofu na audio na producer ambaye ametengeneza. Producer ambaye ametengeneza anaitwa Tegi, ni producer mdogo tu kwa miaka, lakini wasubiri kazi ikitoka wasikie kile ambacho watakachokisikia. Oh, bro, niwaambie ukweli, leo ni exclusive. Naomba nitumie exclusive hapa kwenu. Mimi bro, nilijipanga kufanya kazi na watu miaka 8 iliyopita. Wasanii wengi wanaekeza kwenye majina yao, hawawekezi kwenye product zao. Mimi niliwekeza kwenye product kabla kuwekeza kwenye jina langu. Na ndio maana unaweza ukashangaa jina la AT limefifia ingawa lipo, lakini product zikitoka zitaeleza mimi nilikuwa nafanya nini. Watu wanaogopa kuwasomesha vijana, kuwagaia elimu ili wafanye kazi zilizo bora, wakiamini kwamba watakimbiwa. Watu wasihukumu watu. Vijana wanahitaji kupewa elimu katika kazi wanazozifanya ili tupate kilicho bora. Mimi nafikiri nilianza kutangulia kwenda mbele kabla wengine hawa ambao leo wamekwenda. Sijui umeelewa? Nitangulia kujua vitu vingi kabla watu wengi sana. Kwa hiyo wakati nimerudi nilishaona kipi kinatakiwa nisawazishe ili niweze kuwa professional. Kwa hiyo nikarudi. Hela ambayo niliyopata nimewekeza kwa kusomesha watu wengine ili kufanya nao kazi. So ikafika wakati akaunti yangu ikawa haina hata 200. Kwa hiyo muda mwingine ningetaka kula inabidi nimpigie simu rafiki yangu yoyote. Ndio maana nakwambia kuna watu wengine nimeishi nao, kama mtangazaji mmoja simtaji kwa jina, nafika wakati naambia bwana sina hata 100, na nitumia hata milioni. Na kuwa nayo matumizi. Hela ni ya kwangu nimetafuta, lakini nimempa elimu mtu mwingine. Mimi nimemuonesha utu, akiamua kuondoka ameamua yeye, lakini mimi ninachotaka kufanya kazi ilizo bora na yeye aweze kujihudumia kwenye maisha yake kutokana na talent na kipaji chake ambacho aliamua kufanyia kazi. Watu wanashindwa kuwatengeneza watu, wanashindwa kuwapa watu nafasi za kuweza kuishi na kukaa katika ndoto zao. Mi bro, nilikataa kazi ya kuwa polisi. Babu yangu Zanzibar alikuwa ni mkuu wa makosa jinai, Mzee Hamisi Ramadhani. Ndio alikuwa mkubwa polisi Zanzibar. Lakini akanambia, nikamwambia babu, mimi mambo ya kumpigia mtu kishoka, shikamoo afande, mimi siwezi. Mimi na ndoto zangu.
Kuingia mambo ya kukata viuno, naambia wewe tulia. Kama tunaweza kukata nyanya, kwa nini tusikate viuno? Hawakuamini nilichokuwa nakifanya. Wamekuja kuamini baada ya mimi kuanza kusaidia familia na kuanza kupata hela kwenye kile ninachokifanya. Kwa kwenye familia yangu akitoka mwingine msanii, hawakatai. Mimi na mdogo wangu ameishia sijui form 4 anapiga picha sasa hivi, photographer. Hakuna mtu aliyomlazimisha kwenda kufanya jambo kwa sababu anaamini kupitia mimi. Kwa hiyo sisi ndo tunabadilisha familia zetu kuweka kwenye maisha ya sasa hivi. Sijui umeelewa mimi? Kwa hiyo nakwambia mimi nimeshaishi miaka miwili kwa kulishwa na marafiki.
Miaka 2.
Miaka miwili sijawahi kutumia hela yangu, nalishwa na marafiki na watu walionizunguka.
Ndio.
Sikuwa hata na shilingi 100 katika akaunti yangu. Sitoki nje hata yani nikipasua yai moja siwezi kulipa. Lakini nimeishi na watu uzuri, nimetumia ustaa wangu vizuri sana. Lakini hela ya kwangu mimi ambayo nilitengeneza, nimewapa watu wengine elimu nje nifanye nayo kazi leo. Subirini muone what's going on mbele hapo. What's gonna happen?
Okay.
Sawa? Kwa hiyo sio mjinga, niliwekeza kile ambacho nilicho nacho ili nipate kilicho bora ambacho mimi naamini kesho. Maisha ni kamari, huwezi jua una win wapi. Hakuna mtu ana uhakika kwamba mimi kesho nitakuwa na fedha. Kwa hiyo hata mimi sikuwa na uhakika wa jambo lolote. Kwa hiyo nilisema kwamba okay, namchukua huyu anaenda kusoma. Mwache akasoma, mimi nitalipia hela yoyote. Namchukua na huyu aende akasome hiki, nitalipia pesa yoyote. Namchukua na huyu akasome, nitalipia pesa yoyote. Ili kesho mimi yale ambayo ninayoyaplani kuyatengeneza yaje yawe perfection, yawe na uhakika.
Fanikiwe.
Kama nitatoa ngoma ambayo iko chini ya quality ambayo watu wanataka, ndo mwisho wangu wa kufanya kazi, na wasipige redio yoyote. Amini ninachokwambia. Cha kwanza mimi ninachoamini kwenye quality. Ndio maana hata interview mimi nikifanya, napenda sana interview zangu ziwe na quality, mtu aenjoy kusikiliza. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hiyo ninachokwambia kwamba nilijiwekeza nilichokipata kwa ajili ya kuwa another AT. Hapa mpaka nawaza, nishawaika watu chini wote nakaa nao kwamba nilikuwa nataka nibadilishe jina la AT. Kwa sababu vitu ninavyokuja navyo nahisi kama nikikaa kwenye jina hili kama vinaweza vikaa tofauti. Kwa sababu AT ni mfalme wanavyomuita, kwa nini nisibadilishe kuwa mfalme kwa Kituruki? Mimi napenda nchi ya Uturuki sana. Kama nchi yetu itaruhusu raia mbili, mwingine nitachukua Turki au Omani.
Hey.
Yes, amini Mungu.
Mama sana.
Kwamba maraka ingekuwa kuna Alikiba afu kuna Alibei. Yaani mimi ningekuwa Alibei. Yaani ingekuwa hata kwamba next project ningekuwa naitwa tu kama Bei.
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 Falme.
Si ni Bei. Vijana wote wa Zanzibar mpaka watu wazima mpaka kesho bado wanaamini kwamba huyu kijana wetu ana vitu. Unaweza ukanisema vibaya Zanzibar. Ukiamini unanishusha, lakini walioniamini hawaamini unachokizungumza, bado wanaamini kwamba mimi natakiwa niwahudumie. Sijui umeelewa? Kwa hiyo na mimi naheshimu hiyo, kwa sababu hilo jina limetoka kwa watu, sijajipa mwenyewe mimi. Watu ndo walinipa hilo jina kutokana na nachokifanya. Kwa hiyo ngaona kwamba okay, kutoka kwenye mfalme kila mtu anaangalia kwa nini usiwe bei. Lakini inaweza ikachukua muda mpaka kukaa, kwa sababu hata Mr Blue alikuwa anaitwa Lile Osam, Dogo Osam, baadaye mpaka leo ameitwa Kabaisa, manake alianza taratibu kutengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza bei ikaja ikakaa, ukawa una jina ambalo jingine unatengeneza kutokana na career yako.
Bongo Trendy TV.